Bali mpokea hadithi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alikwenda mtu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, ni nani ambaye ana haki zaidi kwangu mimi kumfanyia wema? Akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummuk, akamwambia mama yako. Qala thumma man, akamwambia kisha nani nimfanyie wema? Qala ummu, akamwambia mama yako. Akauliza tena kisha nani nimfanyie wema? Qala ummu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfanyie wema mama yako. Qala thumma man, qala thumma abuka, au kama qala alayhi salatu wasalam. Akasema kisha nani? Akasema kisha baba yako. Leo watizame kati ya kina baba na kina mama, kina nani wanaongoza kwa omba omba? Wanaoongoza kwa omba omba pale mjini kama sio kina mama. Wengine wana watoto watano, wengine 10, wengine wanne, lakini hawa watoto waliozaliwa wamekwenda wapi? Tuzitambue haki za wazazi wetu wawili. Hii ni ibada kubwa mno, bali ridhaa ya Allah, ridhaa ya Allah kwako wewe mtoto, endapo watakuridhia pia wazazi wako wawili. Muda wa kuwa ridhaa hiyo ni katika mambo anayoyaridhia Allah jalla wa ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo pokea Abu Bakra As-Saqafi radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، كررها ثلاثا. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawaeleza masahaba, ala unabbiukum biakbar alkabair, je, nikuelezeni madhambi makubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaeleza masahaba, nikuelezeni madhambi makubwa makubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu bala ya Rasul Allah, wakasema naam, tueleze ewe mtume wa Allah, ni yepi hayo madhambi makubwa? Ni yepi hayo? Akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa mno. Jambo la kumshirikisha Allah ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la wewe ndani ya nyumba yako kuchimbia mbuzi au kondoo au kuchimbia pembe kwenye nyumba yako au kupaka dawa nyeusi au nyeupe ndani ya nyumba yako kwenye pembe za nyumba yako, au kuvaa shanga au bangili ewe mtoto wa kiume, au kwenda kwa mganga kupiga ramli. Haya ni miongoni mwa madhambi yanaiharibu dini ya mmoja wenu. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dhambi kubwa mno anaichukia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza dhambi ya pili, akasema wa uququl walidaini, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wewe kuwa asi, kuwa ni muovu, wewe kuwa ni jangili, kwa sababu hii ni tabia ya kijangili. Wewe kuto kuwafanyia wema wazazi wako ni miongoni mwa tabia za kijangili. Wamtakia nini mama yako? Wamtakia nini baba yako? Ikiwa hao wazazi walikulea wewe ulipokuwa ni mtoto, wakasimamia khidma zako mpaka umekuwa na akili timamu na ukawa na nguvu za kutafuta maisha mwenyewe, vipi unashindwa kuwasimamia wazazi wako? Na wewe Allah amekuruzuku kipato, hata kama utakuwa unauza karanga au unauza jojo au unauza mihogo, hiyo riziki, kumbuka wema kwa wazazi wako wawili, Allah atakubarikia katika riziki yako. Wa uququl walidain, na kuwa muovu kwa wazazi wawili, hii min akbar al-kabair, ni katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ndugu zangu katika imani, bayana alayhi salatu wassalam anna min akbar al-kaba'ir al-uquq bil walidayn. Amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba miongoni mwa madhambi makubwa katika ardhi hii al-uquq bil walidayn, ni kuwa muovu wewe kwa wazazi wako wawili. Tizama, Allah amekuruzuku neema ya kuwa unauona uso wa mama yako, unauona uso wa baba yako. Ipo siku moja hawa wazazi hautawaona katika macho yako, utatamani kuwafanyia wema hawa wazazi. Hutuba kama hii utakuja kuisikia siku moja juu ya umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wako wawili, na wewe wazazi wako wawili hawapo katika mgongo wa ardhi, macho yako yatatoa machozi. Utatamani lau angelikuwepo mama, lau angelikuwepo baba, ningeenda kumfanyia wema kwa hutuba ya leo niliyosikia. Lakini la yu'rafu ni'ma illa ba'da zawali, neema haifahamiki mpaka ikuondoke. Leo Allah amekuruzuku na wazazi wako wawili, wafanyie wema wazazi kabla macho yako hayajatoa machozi. Wakati utakapokuja kusikia ulama wakielezea umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili na malipo anayoyapata mja kwa kuwafanyia wema wazazi wawili, na wewe ukatamani kuwafanyia wema wazazi wako wawili, lakini wazazi wako wako chini ya tumbo la ardhi, hawapo tena. Utaishia kutoa machozi katika macho yako na kujawa na huzuni katika moyo wako. Kwa nini nafasi hii usitumie kuwakirimu wazazi wako wawili? Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabirruhuma ibadallah, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili min ahami alwajibat, ni miongoni mwa mambo ya wajibu amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'zami alfaraid, na ni miongoni mwa mambo ya faradhi, ni faradhi iliyokuwa kubwa mno. Wa huququhuma, na kuwafanyia uovu wazazi wawili, kuwa jeuri, kuwa na kibri, kuwa na dharau, kuwafanyia mabaya na machafu wazazi wako wawili, min aqbah alkabair wasayiat, ni miongoni mwa matendo machafu na ni makosa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni lazima tubadilike, ni lazima tutengeneze mustakbali wa maisha yetu ya baadaye. Ukitajia kufanyiwa wema na watoto wako uliowazaa, wewe kwanza wafanyie wema wazazi wako wawili, usije ukawalaumu watoto wako wakati wa uzee. Tizama suhba yako, tizama muamala wako na wazazi wako wawili, tizama nini unafanya kwa wazazi wako, utafanyiwa na watoto wako pia. Ili ni deni, ili ni deni unajikopesha mwenyewe. Ikiwa wewe ni muovu kwa wazazi wako wawili, ili ni deni unawekeza, ni lazima utalipwa. Watakao kulipa ni wanao. Na ikiwa ni wema unafanya kwa wazazi wako wawili, hii ni akiba njema unaiwekeza kwa kizazi chako, kitakuja kukufanyia wema. Bali ulamaa wanaeleza miongoni mwa ihsani za kuwafanyia wema wazazi wako wawili, ikiwa atawahitajia watoto wako waende kwake wakamsalimie, usiwazuie watoto wako, waache wakamsalimie babu yao, waache wakamsalimie bibi yao, ili wajue kuwa huyu bibi ndiyo sababu ya kupatikana baba na huyu babu ndiyo sababu ya kupatikana baba. Lau kama si Allah kisha huyu bibi na babu, isingepatikana baba yangu. Watoto wako lazima watambue hilo na uwaache wakawatembelee babu zao. Hili linatengeneza mapenzi.
Yawezekana mzazi wako akakupenda wewe kwa sababu ya ile kuwaachia watoto wako wakaenda kuwasalimia babu zao, muda wa kuwa hawaelekezi katika maasiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.